Kufunga. Barabara ziko wazi kabisa, isipokuwa ni nyomi tu la watu ndio limefanya leo hii wana Simba leo hii Jangwani pawe hivi. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Boldensa anatamani achambue. Sasa sijui leo Boldensa unachambua ama unazungumza?
Hapa nazungumza.
Mimi nasema natamani uchambue unachokiona hapa.
Kwa kweli ninachokiona hapa, kwanza ni vyema watazamaji wakatambua kwamba pamechelewa kutoka hapa kwa sababu Yanga wameweka mawe mbele.
Okay.
Ya, kwa ndio nimepewa hizo taarifa, yani kulikuwa kuna beri wameweka Yanga mbele kule.
Ndio taarifa ulizozipata.
Hasa ikawa inawapa wakati mgumu Simba kupita hapa. Lakini naamini mambo yanazidi kuwa mazuri kwa sababu Irizar tayari imeshapita. Msafara ambao unasubiriwa ni huu wa gari la Simba ambalo lina kombe na shabiki anapata kidogo kufurahia na yeye. Simba ni ya wote na kila ambaye Simba inamhusu enjoy, ndo kama unavyoona. Kidogo ndugu yetu kidogo alikuwa mlemavu lakini wamemwezesha wakampandisha juu pale. Ni upendo mkubwa.
Nakwambia Simba nguvu moja ndio hii sasa.
Simba nguvu moja ndo maana yake hiyo. Lakini naamini muda sio mrefu foleni ile ama beri inaachia hii na uelekeo utakuwa sasa moja kwa moja ni Coco Beach. Ni Msimbazi alafu baadaye Coco Beach. Kwa nafikiri jambo limekuwa zito na Yanga wameweka ugumu hapa kuruhusu mnyama kupita hapa kwa sababu wanaona kama fedheha. Kombe uchukue wewe, mtani kwetu utambe wewe, haiwezekani. Kwa hiyo unaona namna ndio utani wa jadi. Hao ndio maana ya watani wa jadi. Wanaleta kidogo ugumu wa mtani wao.
Asante sana Boldensa kwa kuzungumza ama kwa kuhutubia taifa. Leo tunahutubia taifa. Wa Global TV tuko live kabisa na watazamaji wetu wametuamini, basi na sisi tunaendelea kuwaaminisha kile ambacho mnakiamini. Tazama mbele yangu hapa Shomari Kapombe akiwa anazungumza, anawapa lile kombe mashabiki waliguse, waone lina ladha gani, likoje. Mashabiki wamepanda kwenye basi ambalo lilikuwa likiwachukua wachezaji kwa misimu yote namna hii. Tazama picha zikiendelea hapa. Picha na Kapombe. Bila shaka hii ni historia kubwa sana ambayo wamekwenda kuipata ama kuifanya wana Simba, lakini historia kubwa upande wake huyu shabiki mwenye ulemavu wa shabiki wa Simba Sports Club ameitumia fursa vizuri na mashabiki wenzake wameweza kuonyesha umoja ili aweze kupata picha na Shomari Kapombe pamoja na Ahmed Ally. Tazama namna ambavyo anafurahia, furaha iliyoje, furaha ilivyo kubwa. Hao wanampokea ili aweze kuendelea na paredi hili. Paredi la wote bwana, wamefurahi kweli kweli, amefurahi kweli kweli na yeye. Hapo sija kwambia angalia tu usipoteze vyote. Angalia sija kapoteza vyote. Tazama namna ambavyo mashabiki wanafurahia. Naona kwa mbali kabisa mashabiki wa Simba, wale ma-influencer ambao wamekuwa wakiwa na Simba kila wakati, ilipo ipo, ilipo wapo, basi ndio tunakwenda kuona leo hii wamepanda basi hili la wekundu wa Msimbazi Simba. Irizar zimeanza kutumika rasmi kwenye paredi hili. Tazama nyomi ya watu kutoka hapa Jangwani.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.